Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto. Siku ya jana tunafahamu mwanaume wa Hamisa aliweza kufunga safari na kaenda pale nyumbani kwa Hamisa Mobetto ambapo anaishi na yeye Hamisa pamoja na mamake mzazi. Kwa hiyo mwanaume akasema kwamba leo lazima tufike kwao na Hamisa, leo lazima twende wakatuone. Unajua Wandewa wameamua kuingia na wamevamia mji wa Mama Dangote kwa mara ya kwanza kabisa. Mama Dangote pia anapata surprise, anapata ugeni mkubwa mno kwa kutoka katika maisha yake yote, kwa sababu hakuna mwanaume yoyote ambaye ashagawahi kwenda kwa mama kujitambulisha na kujifanya au kujiweka kama official mpenzi wa Hamisa Mobetto. Walio wengi ni wale ambao hata mama kama alikuwa anaona ni basi ni wale wa mitandaoni tu kwamba Hamisa binti yake anadate na mtu fulani, lakini hajawahi kuweka heshima kama hii. Kwa hiyo mama yake na Hamisa kwa mara ya kwanza naweza kusema kwamba amepata furaha kubwa mno, ameweza kuenjoy kweli kweli kuona wakwe wanaingia ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo ni furaha kubwa kweli, na naweza kusema kwamba kwa mwaka huu umekuwa ni mwaka tofauti sana kwake na anajivunia kweli kweli kuweza kuonekana wameamua kupiga hatua kubwa sana, yani Hamisa pamoja na Kevin. Sasa Mange Kimambi amekuja kuposti video tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha huyu mwanaume akiwa anakula pale kwa Hamisa Mobetto, na akasema kwamba Habib come to Tanzania, wakiwa wanasifia kweli kweli chakula ambacho wapo wanakula. Akasema kwamba we come to see Mama Mobetto. Hawa washikaji wanakuambia wamekuja kumuona Mama Mobetto. Mtu alikuwa video tuone Mange Kimambi alichokiandika ni nini kwenda kwa watu walimwengu. Wanasema kwamba Hamisa umwaka ni wa kwake, kila kukicha lazima aje na kitu.
Habibi, come to Tanzania.
We here.
We're here. Thank you, thank you. Thank you.
Thank you. The food is really good too.
Tanzanian food. Wow. Habibi, come to Tanzania.
We here.
We're here. Thank you, thank you. Thank you.
Thank you. The food is really good too.
Tanzanian food. Wow.
Kwa hiyo kuangalia huyu akasema kwamba hivi nyumba ya Hamisa anayoishi na mama yake, asema hivi nyumba ya Hamisa anayoishi na mama yake wa Tanzania mmeiona au bado? Maana mlijua kumnyanyasa na vigorofa uchwala kipindi kile. Nacheka mimi, hakuna raha kama Mungu akuneemeshe mbali adui zako. Sasa wamebaki wanahaha, hawaamini wanachokiona, maana walikuwa wanasema hata furniture za ndani hana, ndio maana anapiga picha mlangoni. Nyambafu, lazima wanaugulia huko pumbafu, mpaka wanazoom viatu kama kuna vumbi, na bado mtazoom mpaka vifungo vya shati mwaka huu. Ila sisi harusi tunayo na tunalinga nayo woyo. Halafu mambo bado mjue, msibonyeze kidude. Hashtag Kemisa, yani ni Kevin pamoja na Hamisa. Watu wanacheka kweli kweli. Kwa hiyo Mange anakuambia watu walikuwa wakimcheka kipindi cha nyuma wakisema kwamba Hamisa hajawahi kuposti nyumba ndani kwake pakoje, ni kwa sababu hana furniture, lakini pia ndani pako ovyo. Utakumbuka kipindi cha nyuma aliwahi kuposti dukani kwake akiwa anakula, ilikuwa ni kipindi cha mwezi Ramadhani. Timzalo akasema kwamba pamekaa hovyo, pako lafu, hana chochote. Yani kifupi ni kwamba Hamisa hanaga vitu vya ndani kulinganisha na Zari the Boss Lady, yeye ana mambo mengi, ana makolokolo ya kutosha mle kwake. Kwa hiyo Hamisa bado sana kufikia level za mwadada Zari the Boss Lady. Watu walimcheka sana Hamisa by the way kipindi hicho, wakisema kwamba maisha yake ni magumu kweli kweli, lakini sasa hivi ndio hivyo, Hapo ndo sehemu ambayo anaishi hiyo nyumba, mbonge la nyumba pako vizuri, mtoto anapambana kwelikweli kama ambavyo anasema. Na hapo ukiangalia wanaume wamepeleka zawadi, wamepeleka mapesa, wamepeleka mamilioni ya kutosha. Au anasema kwamba ila huyu mwanaume amejua kutusuta kwa kweli, yaani amejua kutusuta. Watu wengi tulikuwa tunamuonaga Hamisa si chochote si lolote, leo hii tunaona naona kila kukicha linakuja jambo jipya. Huyu mwanaume Hamisa simwache, maana amejua kumheshimisha kwelikweli, yani amemheshimisha mwanzo mwisho. Mungu amsaidie bana, Mungu amsaidie wasije wakachana. Nimenyoka. Wasema kesho utamsikia kwenye kipindi zile pesa ni za Hamisa, wala huwa wachelewi hawa watu. Basi amheshimu sio saizi yake. Naona saizi wasema jamani, sana yani limetusuta hii jamaa, limejua kutuaibisha kweli kweli. Maana mimi nilikuwa namcheka Hamisa, miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikimcheka, lakini this time nimenyoka kabisa. Wasema kwamba ukisikia Mungu atoki kijijini kwenu ndio hii sasa. Yaani Mungu akiamua kubariki anakubariki kabisa. Ona sasa tunavyozidi kuaibika kila kukicha. Yaani Hamisa ametunyosha, tumekoswa hata la kuongea. Yaani sasa hivi mwanaume wake ndo kila kitu kwa Hamisa, na Hamisa anafurahia kweli kweli. Mungu wetu sote bana jamani, tukumbuke wasikwamba hakika Mungu sio wa mtu mmoja, yaani Mungu ni wa wote. Hamisa ni wakati wake sasa jamani. Walomcheka wakamdharau wakamkejeli, basi huu ndo wakati wa kuonyesha kwamba Mungu hatoki kijijini kwao, watulie kabisa. Wasema kweli dada, mimi ni mwanamke, ila Hamisa alinyanyasika sana na wakina Diamond kisa pesa na kumdhalilisha kiasi cha kutosha. Acha Mungu amfungulie baraka na akaolewe na akawe mke mwema. Kiukweli ametufaidisha, ametufurahisha kweli kweli na kutuheshimisha sisi mashabiki zake. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Ndio hii sasa inaitwa, maana walimuona hana lolote si chochote, lakini kumbe Mungu walikuwa na mipango yake. Ukisikia kutesa kwa dhamu ndo kama hivi. Sasa hivi ni zamu yetu timu Hamisa, tutambuane tafadhali, maana sasa hivi tunacheka Kifaransa ila kupendwa raha jamani, asikwambie mtu, na bado wataweseka sana, maana wakati bado unakuja mkubwa zaidi ya hicho. Hamisa ndo yule mtu aliyeandaliwa meza na Bwana mbele ya adui zake. Wasema hakika Mungu anajua kuinua watu. Kitabu cha Kutoka 14 mpaka 14 sura 14 na mstari wa 14, madui kimya wote. Halafu dada Mange, mbona tumesema ni wiki ya Hamisa ila Mwijaku na Zuchu hawasikii? Wasema hii inaitwa Mungu atakuandalia meza mbele ya maadui zako. Ndo hii sasa jamani. Hamisa sasa hivi ameandaliwa meza mbele ya watu waliokuwa wanamcheka na kumdharau. Mungu hapikiwi chai wala hanunuliwi soda. Mai wangu, kazi yake ni kustaabisha tu na kukuonyesha kwamba yeye anaweza kufanya chochote muda wowote na wakati wowote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Wewe comment yako hapo sisi na sitapita, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel yetu pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tutapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali kwa taarifa nyingi zaidi.